Fahamika au inavyotarajiwa, sisi vyama vya siasa nasi ni watetezi wa haki za binadamu. Tunapimwa juu ya kufanya kazi kwetu vizuri, kama pia tutatetea haki za binadamu. Kwa hiyo jukwaa hili ni letu, na mtaniruhusu nizungumze mambo matatu kwa ufupi sana katika muda niliopewa. La kwanza, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo na vyama vingine vya siasa kuwashukuru sana THRDC kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa miaka 10 iliyopita. Katika utekelezaji wetu wa majukumu, sisi tumekuwa wanufaika wakubwa wa huduma ambayo wamekuwa wakiifanya. Na ndio maana ukisoma ripoti yao ya miaka 10 utaona mifano ya dhahiri kwetu sisi ACT Wazalendo na vyama vingine vya siasa tukihudumiwa na watetezi hawa. Ukisoma ripoti hiyo utaona visa kama vya Rafael Ongangi ambaye alikuwa msaidizi binafsi wa ndugu Zitto Kabwe, kiongozi wetu wa chama. Visa kama vya kutekwa kwa ndugu Abdul Nondo ambaye ni mwenyekiti wa vijana taifa wa ACT Wazalendo, au kisa cha hivi karibuni cha mwanamuziki na mwanaharakati Vitali Maembe ambaye pia alikuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Bagamoyo wa chama chetu. Na la mwisho kisa cha wakili Fatma Karume. Huwa anasema kisa hiko kinatuhusu kwa sababu mkasa wa kufutiwa uwakili wakili Fatma Karume ulitokana na kesi ya Ado Shaibu dhidi ya John Pombe Magufuli ambayo mimi niliifungua. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo nitaanza kusema chochote bila kuwapongeza THRDC kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya na muendelee kuifanya. Na niseme utofauti wao na wengine wanaofanya kazi kama hiyo ni utayari na wepesi wao. Yaani ukiwatafuta muda wowote, kama kuna arrest yoyote, kama kuna kuvunjwa kwa haki za binadamu au madhira yoyote ambayo yamemkuta mtetezi wa haki za binadamu, kasi yao mi huwa inanishangaza sana. Endeleeni na kasi hiyo katika miaka 10 ijayo. Jingine la pili nilotaka kulisema, ninafurahishwa sana na engagement zenu na wadau mbalimbali, hasa law enforcers. Mara nyingi tumejikita katika kupaza sauti bila kuchukua jitihada kuwa engage wale wanaozisimamia sheria. Huwa ninafarijika nikiwaona THRDC wanatoa semina ama mafunzo kwa jeshi letu la polisi. Kama hatutobadilisha mentality ya vyombo vyetu vya kulinda na kutetea sheria na katiba, basi kazi tunayoifanya itakuwa ama kazi bure ama itachukua miaka mingi sana. Endelezeni sana kazi za namna hiyo. Na la tatu na la mwisho, ni dhahiri tupende tusipende, political space, civic space inafunguka siku hadi siku, na tunastahili kuipongeza serikali ya awamu ya tano, ya awamu ya sita na Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo zinaendelea kuchukuliwa. THRDC wenyewe leo pengine wasingeweza kuandaa kitu kama hiki katika miaka 7 iliyopita kwa ufanisi huu, ama kwa hofu ama kwa kukosa chochote mfukoni, kwa sababu ama akaunti zao zingekuwa zimefungiwa. Hatupaswi kuyachukulia mambo haya for granted. Tunapaswa kujitoa, tunapaswa kuunga mkono jitihada hizi ili tufike tunakotaka. Salamu za ACT Wazalendo kwa Mheshimiwa Waziri na kuona huko hapa na wadau wote. Ni muhimu sana mambo haya yasiendelee kuwa kama hisani. Ni muhimu sana kuweka misingi madhubuti ya kikatiba na kisheria ili yawe mambo ambayo yanaweza kubashirika. Hivyo basi, ni muhimu harakati za kupatikana kwa katiba mpya ambayo itaweka misingi madhubuti ya haki za binadamu na haki za watetezi wa binadamu ziendelee kwa kasi. Na sisi ACT Wazalendo tunasema katiba mpya jitihada zake zianze sasa, hasa katika kujenga muafaka wa kitaifa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.